The Independent Electoral and Boundaries Commission has kicked off a voter education and engagement forum in Kirinyaga County, bringing together young people and government officials in dialogue dominated by appeals to peaceful elections. Speaking during the forum, the IEBC Commissioner Alutalala Mukhwana said that the commission will engage the youth at grassroots level to understand the expectations and concerns and urging them to speak responsively by being truthful and becoming ambassadors of peace.
Tumekuja hapa tuwasikize, kwa sababu haja ya tume huru ni ujumuishaji na ushirikishaji, maanake inclusivity and participation. So sitaki kuendelea na hotuba, wala dadangu hatajiingiza katika hotuba. Nataka mazungumzo sasa yatoke kwenu, mtuambie hii kazi ya uchaguzi mwataka tuendeleze namna gani? Tumeelewana? La pili, tumeambiwa kwamba vijana wafanya mambo tofauti na sisi tufanya mambo tofauti, hivyo kuna mkinzano, kwamba there is a conflict, that there is a tension between the young and the old, and that the young have a lot of speed and energy, but the old men are dinosaurs, they are ancestors, they are fossils, therefore they are good for nothing. So that is a very, very worrying situation, if that is how our own young people regard us. And yet we are told it's good to be young. It's good to be young, lakini kumbuka, youth is a flame, is a spark. Wisdom is a flame. Tutumie wale wazee kufika kesho yake.
IEBC Acting Chief Executive Officer Moses Sunkuli also announced that the commission will embark on an enhanced voter registration drive in April, specifically targeting young Kenyans. He called on the youth in Kirinyaga to turn up in large numbers during the continuous voter registration exercise.
Katika kujaribu kuwafikia nyinyi vijana ili tuwe pamoja katika kujenga taifa hili, tumesema kwamba mwezi wa 4 wote tutakuwa tunafanya enhanced voter registration. Na commissioner wako hapa waliniambia watu ambao watapewa kazi ni vijana peke yake. Tunaelewana? Nyinyi vijana, hiyo ni kazi yenu, so come out and apply for those jobs. Hapa katika constituency zenu ambazo ni 4, mtakuwa na nafasi zenu. Endeni mka-apply, anza ku-apply sasa hivi kwa sababu tunataka mpate nafasi ya kuandikisha wenzenu. Because you see, usually I think where we get wrong ni kwamba unaenda kuandikisha, unapata baba yako ama ndugu yako mkubwa ndiye anakuandikisha. You don't feel good, isn't it? So now go and get registered by your own age mates. Tunapofanya hivi wazee, naomba hivi kwamba vile ndugu Njogu alizungumzia saa zile, bado hata ile ECVR tulifanya bado iko chini. In fact, ile statistics aliwapea bado iko chini, kwa sababu mimi ambaye naziona kule tuko na target ya kuandikisha, mheshimiwa and mheshimiwa you're here, we are targeting to register 6.3 million young Kenyans by 2027. Before 2027, that means around June 2027, we need to have registered 6.3 million of you. And you know why we know that? Because tunajua mmechukua IDs. 6.3 million IDs muko nazo. They are out. And especially here, you will see that we have quite a huge number of you who have IDs, lakini bado hamjachukua hiyo registration. Kati ya hiyo, sasa hivi nationally tumeregister watu 200,000 peke yake. Hapa iko vipi? Mwea 715, wacha ile elfu, ofisa wangu alikuwa anasema 1,000. Ni 700 watu vijana, because these are not all people. These are all new people. These people who are going to be first time voters. 712 peke yake.
IEBC Commissioner Anne Nderitu echoed similar sentiments, urging the youth to actively participate, not only as voters but also as leaders, challenging them to mobilize their peers and take ownership of the democratic space.
When we come here, we have come, we engage on election and matters that affect the young people in relation to participation in governance and also elections.
And also specifically, we are heading to voter registration. And we really would want to see the participation of the young people in voter registration, either coming out to register or mobilizing others. We really have to know where is our stand as far as governance of this country is concerned.
On his part, Kirinyaga County Commissioner Hussein Alaso underscored the importance of dialogue between government institutions and young citizens. He assured the youth that the electoral institutions have gone reforms and modernization to enhance transparency and efficiency. As the voter education drive continues across Kirinyaga, one message remains clear: that the youth are no longer being viewed as mere voters, but as key stakeholders in safeguarding democracy, promoting peace, and shaping the country's leadership landscape ahead of 2027 general elections.
Ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru IEBC kwa kuandaa hii forum ya youth ya dialogue, very very important forum ambaye tunajua tunahitaji hii forum wakati huu kabla hatujafika mambo ya registration ya voter registration, kabla hatujafika uchaguzi wa mwaka ujao. Ni muhimu sana, ni muhimu sana mmefikiria kuwa na dialogue ya vijana. Ndio maana umeona tumekuja mimi na watu wangu wa ofisi, members ya County Security Committee yetu, manake tunaona ni very very important, very very important. Kando na kuhimizwa vijana na wananchi kwa jumla kujiandikisha kama wapiga kura ni muhimu, ni muhimu sana. So leo mnafunzwa na mnajulishwa ya kwamba kuna voter registration inaendelea, na pia tukiwa hapo sisi tungependa kujulishana, kumbushana kwamba kama nchi mjue sisi tumetoka mbali. Maana kama nchi tumebadilisha institutions zetu, tumebadilisha organizations zetu ili iweze kuwa inaenda na wakati. Wananchi wamekuwa na confidence sasa institutions zile ambazo tumeanzisha na tumebuild. Mnajua tulikuwa na katiba ya zamani ile tulipata nayo uhuru, si ndio? Tulienda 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 2010 tukakuja na nini? Katiba mpya. Yote ni sisi wananchi tumesema tunataka hizo reforms. Na hizo reforms wananchi tumepigia kura. Tumefanya referendum. Tukafanya referendum, tukatoka katiba ya zamani tukakuja katiba mpya. Tukasema hatutaki polisi iitwe Kenya Police Force. Tukasema sasa tunataka iitwe National Police Service. You know, we have reformed as a country and we have reformed our institutions. So kile kitu mimi naomba lazima tuwe na sasa tuwe na confidence na institutions zetu. Tuwe na confidence na institutions zetu ambazo sisi wenyewe tumeanzisha, tukarekebisha, tukabadilisha, ikafika mahali ambapo iko.